فقه في الدين ينادي.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Ndugu zangu Waislam, enyi wafuatiliaji wa channel yenu, Channel Istiqama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukianza vipindi vipya vya maswali na majibu, vipindi ambavyo vinahusu mwezi mtukufu wa Ramadhani, ikiwa channel ya Istiqama ni channel mojawapo inayowapongeza Waislamu mashariki na magharibi kwa mwezi mtukufu ambao tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie ni mwezi wenye kutakabaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuwainueni daraja za juu katika daraja za pepo. Na leo tuna mgeni mmoja ambaye anafanya tashrifa iliyokuwa kubwa katika kipindi chetu hiki ambacho ni kipindi husika kuhusu maswali na majibu yanayohusu mwezi mtukufu wa Ramadhani, si mwingine bali ni ustadhi wetu Muneer Al-Masruri. Ustadhi, assalamu alaykum wa barakatuh.
Alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu sana katika channel yako, Channel Istiqama.
Ahsant, barakallahu fik.
Labda utataka kuamkia watazamaji.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallam ala abdihi wa rasulihi Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, nimefurahi kwa kukutana katika kipindi hichi kitukufu, na awali ya kipindi napenda kuipongeza nafsi yangu na kuwapongeza Waislamu kwa jumla kwa kufikiwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi wa rehma na maghfira, mwezi ambao Subhanahu wa Ta'ala ameufadhilisha kuliko miezi yote, akaufanya uwe ndio bwana wa miezi.
Naam.
Ndani yake inafunguliwa milango ya mbinguni na kufungwa milango ya motoni na kutiwa pingu wakuu wa mashetani.
Mashallah ta'ala. Naam.
Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe kuweza kufunga mwezi huu mtukufu kama inavyopasa na atutakabalie saumu zetu sisi pamoja na Uislamu kwa jumla.
Amin. Karibu sana Sheikh Ustadh Munir.
Asante.
Maswali mengi ambayo yanawaijia Waislamu na maswali haya yanawaelekeza kule kule katika kutaka kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama ipasavyo. Maswali haya labda kama watapata mwongozo au labda wakapata ilmu itakayowatosha, basi wataweza kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kama anavyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama ilivyokuja katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo Muislamu Ustadh Munir anajiuliza ni nini saum na nini hikma yake katika Uislamu, Ustadh Munir?
Vizuri. Hakika saumu kilugha maana yake ni kujizuia
Naam. Ndiyo.
na chochote kile na kukiacha, na kwa ajili hiyo kukaa kimya na kutozungumza kumeitwa saum katika kauli yake Subhanahu wa Ta'ala alipoamrishwa Bibi Maryam, faquli inni nadhartu lirrahmani sawma falan ukallima alyawma insiya, anisema mimi nimemwekea Arrahman nadhiri ya kuto kuzungumza leo, kwa hiyo sitamsemesha yeyote katika watu leo.
Naam. Ndiyo.
Na kiistilahi, kwa maana katika lugha ya fani ya fiqhi ya kisheria, saumu maana yake ni kujizuia na kula na kunywa na maingiliano na vyote vinavyofunguza, yani vinavyotengua saumu, tangu kuchomoza alfajiri ya kweli hadi kuzama kwa jua, kwa nia ya kufanya ibada iliyonuiwa tangu usiku.
Naam. Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Kwa hiyo hii ndio maana ya saumu kiistilahi. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala ameifaradhisha saumu katika umma huu kama alivyofaradhisha katika umma zilizotangulia, kama anavyosema Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi mlioamini mmeandikiwa saumu, kwa maana mmefaradhishiwa kama walivyoandikiwa waliokuwa kabla yenu, ili mpate kufikia ucha Mungu.
Naam. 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 Naam, naam.
Pia katika kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, au kabla ya kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, vile vile anasema Subhanahu wa Ta'ala, faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu, basi atakaye ushuhudia mwezi basi aufunge.
Allahumma salli ala sayyidina. Naam. Ndiyo.
Na hapa shahida ina maana mbili.
Naam.
Kuna kauli kwamba inakusudiwa atakaye uhudhuria huu mwezi akiwa katika mji wake, si msafiri, basi aufunge.
Ndio. Naam.
Na maana nyingine ni kwamba atakayeuona, kwa sababu neno ash-shahr wanasema wenye ilmu katika Kiarabu linatumika vile vile kwa maana ya mwezi mwandamo, na kwa hiyo wakasema atakayeuona mwezi basi afunge.
Ndio, ndio.
Kwa hivyo kama atauona mwenyewe au kwa njia ya watu wengine au akijua kwamba umeshaandama, itampasa afunge, kwa sababu hapa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, faliyasumhu, basi aufunge, inawajibisha kwa vile amri kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala au kutoka kwa mtume wake sallallahu alaihi wasallam, maana yake ya kimsingi ni kuwajibisha lile ambalo linaamuriwa.
Allahumma salli. Naam.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amebainisha kwamba saumu ni mojawapo katika nguzo za Uislamu.
Allahumma salli wa sallim.
Uislamu umejengeka katika nguzo tano kama alivyosema sallallahu alaihi wasallam, na akazitaja: bunya alislamu ala khamsin, shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa iqamu salati wa itau zakati wa saumu Ramadan wa hijjul baiti man istataa ilayhi sabila.
Naam. Ndio. Naam, naam.
Kwa hivyo kataja katika hizo nguzo tano kufunga Ramadhani.
Ndio.
Kwa hivyo saumu imekuwa fardhi ain, yani fardhi iliyomlazim kila mkalifiwa, kila ambaye na atakayeshuhudia mwezi na akawa na uwezo kufunga, inamlazim kufunga.
Kila atakayeshuhudia mwezi. Naam. Ndio, ndio.
Naam.
Sijui Sheikh, labda umuhimu wa somo katika maisha ya Muislamu kwa ujumla.
Naam. Saumu kwa kweli kama tulivyosema ni nguzo mojawapo katika nguzo za Uislamu na ina hikma kubwa ndani yake.
Ndio.
Kwanza kutekeleza amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na amri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Allahumma salli.
Halafu kuna hikma zinapatikana katika kufunga.
Naam.
Saumu inailea nafsi katika uchamungu kama alivyosema Subhanahu wa Ta'ala, la'allakum tattaqun, ili mpate kufikia uchamungu,
Mashaallah taala. Ndio. Na maana somo inampelekea mtu kufikia ucha Mungu kama ataifunga ipasavyo.
kufikia.
Naam.
Naam, naam, naam. Kwa hiyo kama wanavyosema wenye ilmu, saumu ni madrasa, yani ni madrasa ambayo inamlea mtu katika uchamungu. Ikiwa katika mwezi mzima atakuwa anajitahidi kufuata amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuacha maasi yake ili saumu yake ikubalike, basi mwezi mzima huu unamtosha yeye kumzoesha ule uchamungu na taa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuepuka maasi, kiasi ya kwamba atapomaliza mwezi atakuwa ana uwezo zaidi wa kumtii Mwenyezi Mungu na kujizuia na maasi.
Ndio. Ndio. Naam.
Naam.
Na hili labda ndio wanalo lipa nguvu zaidi wanaosoma saikolojia ya binadamu, ya kwamba siku 30 ni siku 30 tosha za kumlea binadamu ili aweze kubadilisha kile kibaya ambacho alichonacho aweke pahala pake kizuri, na vile vile anaweza kubadilisha kizuri akaweka pahala pake kitu kibaya. Ina maana siku 30 ni siku tosha za kuweza kubadilisha angalau ile uslubu ya maisha ya mwanadamu.
Naam, hasa ikawa ni hiyo mojawapo katika hikma muhimu za kuwekwa siku 30, na Allah Subhanahu wa Ta'ala anajua zaidi.
Ndio. Naam. Sheikhi, wengi sana wanauliza kuhusu masala ya nia. Ni wakati gani muwafaka ambao kama Muislamu atashikamana nao ukawa ndio wakati mzuri wa kutia nia ya saumu?
Kwanza kuna khilafu baina ya maulama kuhusiana na Ramadhani.
Naam.
Funga ya Ramadhani ni faridha moja au kila siku moja katika mwezi ni faridha peke yake.
Ndio. Naam, naam.
Wanaosema kwamba Ramadhani yote ni faridha moja, basi wanasema inatosheleza kutia nia awali ya mwezi.
Naam.
Na wanaosema kwamba ni faridha yani mbali mbali, kwa maana kila siku ni faridha peke yake, wanataka mtu anuie kila siku.
Peke yake. Naam.
Lakini kauli ambayo inategemewa na maulama wetu ni kwamba saumu ni faridha mbalimbali, kila siku moja faridha peke yake, lakini pamoja na hayo inatosha nia awali ya mwezi.
Naam.
Hiyo ndo kauli ambayo inatolewa fatwa na maulama wetu, isipokuwa ikiwa mtu ataikatiza saumu yake kwa safari, kwa mfano kaondoka na mwenye kusafiri anaruhusiwa kuacha kufunga, basi anapotaka kurejea tena kuendelea na saumu, hapa atawajibika anuie tena kufunga.
Ndio.
Vile vile aliyekuwa mgonjwa akichukua ruhusa ya kula Atakapopata shifa akapona akataka kuendelea na saumu, itampasa vile vile anuie tena upya kuendelea na kufunga.
Ndio. Imezoeleka katika baadhi ya nyumba za Kiislamu kwamba wanakusanyika katika siku ya mwanzo wa mwezi wa Ramadhani na kuitamka nia kwa pamoja. Sijui hili lina uthibitisho wote katika Sunna au katika Qur'ani, Ustadh Munir?
Ama kwa mujibu wa wenye ilmu wanasema hili halina asli yoyote katika sheria, kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufundisha kabisa matamshi ya nia.
Ndiyo.
Nia pahala pake ni moyoni.
Ndiyo.
Kwa hiyo hapana ulazima wa watu kukusanyika wakasomeshana nia, au hata mtu ikiwa peke yake akasema nawaitu mfano an usbiha saiman fardha Ramadan ghadan wa nahwi dhalika. Hii yote si lazima, nia yake ya moyoni inatosheleza. Ikiwa mtu amejitayarisha kwamba kesho atafunga akaamka kula daku, basi bila shaka wewe ameshanuia kufunga na hiyo inamtosheleza.
Ndiyo, ndiyo. Ni sawasawa na mtu anaye labda kwenda kutawadha, ile udhu wake tayari inaonyesha kwamba kuna kitendo au kuna nia ya kwenda kusali, na vile vile nafikiri daku inaashiria kwa namna nyingine kwamba ni nia tosha kwamba
Naam, bila shaka. Naam, sawa sawa. Naam, naam,
ameamua kufunga siku ya pili.
kufunga siku. Naam, naam,
Kama ninavyojua Ustadh Munir ya kwamba hapo awali katika mji wa Makka al-Mukarrama kwanza walikuwa wakisali watu raka mbili mbili. Tukizungumzia sala saum, je, kulikuwa kuna saumu yoyote ambayo ilikuwa inajulikana kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhamia kwenda Madina?
alayhi salatu wassalam. Naam, unavyoashiria yani ni ile hadithi ya Bibi Aisha radhiyallahu anha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisali raka mbili mbili kila sala.
Ndiyo, ndiyo, ndio.
Alipofika Madina akaongeza raka mbili nyingine kwa kila sala isipokuwa sala ya magharibi kwa vile ni witri ya mchana, na isipokuwa sala ya alfajiri kwa vile ndani yake kuna refushwa kisomo cha Qur'ani.
Ndiyo, ndio.
Hiyo hadithi naam imethibiti kutoka Bibi Aisha radhiyallahu anha.
Ndiyo, ndio.
Ama kuhusiana na saum, naam, Bibi Aisha vile vile amesimulia kwamba siku ya Ashura walikuwa wakifunga Makuraish, akasema kana Ashura yawman tasumuhu Quraish fil jahiliya wa kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yasumuhu falamma qadima almadina samahu wa amara bisiyamihi falamma ifturida ramadanu kana ramadanu huwa alfarida wa turika Ashura faman shaa samahu wa man shaa tarakahu.
Naam. Mashallah taala.
Kwa hivyo ilikuwa Ashura ni siku ambayo Makureishi wakifunga katika zama za ujahili, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga, na alipokuja Madina alifunga na akaamrisha ifungwe, yani watu waifunge.
Naam. Naam.
Ilipofardhishwa Ramadhani, funga ya Ramadhani, ikawa Ramadhani ndiyo faridha na Ashura ikaachwa kwa mwenye kutaka, mwenye kutaka afunge, asiyetaka asifunge, lakini bila shaka ina fadhila kubwa.
Ndiyo, ndio. Manake Mtume ndo akawaambia kwamba atakayetaka aendelee kuifunga, atakayetaka asiendelee.
Naam. Naam, na akabainisha fadhila zake kama unavyojua ile hadithi kwamba saumu ya Ashura yani yukaffiru sana, yani inafuta madhambi ya mwaka mzima.
Naam. Naam.
Kwa hivyo ina fadhila kubwa, lakini tena haikuwa wajib, ingawa baadhi ya maulama wanasema tokea mwanzo Mtume sallam alipoamuru ifungwe hakukusudia kuwajibisha, na hii ndio kauli ya Sheikh wetu al-Allama al-Qanubi hafidhahullah raa, anasema ilikuwa ni amr ya kupendezesha, lakini sio amri ya kuwajibisha.
Masha sana. Ndiyo, ndio. Naam. Mashallah.
Naam.
Umetaja hapo awali Sheikh aya katika kitabu cha Allah kwamba kutiba alaykum siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Sijui hii saumu ambayo waliokuwa wakifunga wa kabla yetu ni saumu ya aina gani Sheikh?
Naam. Wenye ilmu wanaeleza kwamba saumu ni ibada ya kale, kwa maana umma zote zilizotangulia ziliandikiwa saumu, ibada kongwe.
Ibada kongwe manake.
Naam. Na katika athar imepokewa kutoka kwa Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu kwamba akasema hakuna umma wowote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala aliuandikia kufunga. Na wakazungumzia wenye ilmu vipi ilikuwa saumu, wakasema Ilikuwa pengine tofauti katika namna ufungaji na vile vile tofauti katika siku za kufunga, au ilikuwa vile vile ni mwezi wa Ramadhani kama sisi.
Ndio.
Haya ni katika masuala ambayo yamezungumziwa na wenye ilmu. Kwa mfano wanasema Ahlul Kitabu walifaradhishiwa funga siku 30, lakini kwa vile ilikuwa Ramadhani kama inavyojulikana, baadhi ya nyakati inakuja kipindi cha joto na wakati mwingine kipindi cha baridi.
Ndio. Naam.
Kwa hivyo wao waliona shida, wakaihamisha katika kipindi cha joto, wakaipeleka katika kipindi cha baina ya joto na baridi.
Ikawa katika miaka yote wakati wa baridi.
Na halafu wakaona wafanye kafara ya jambo hilo. Kafara yake wakaona waongeze siku, wakaongeza siku kabla yake 10 na siku 10 baada yake ikawa siku 50. Hii ni kauli inatajwa.
Wakaannahum taqawwalu ala Allah.
Naam, inatajwa katika yani kauli za wenye ilmu. Na vile vile inasemekana vile ilivyokuwa imefaradhishwa awali siyam kwa Waislamu ndivyo walivyokuwa wamefaradhishiwa waliokuwa kabla yetu.
Naam.
Yani mtu anapokuwa ameshafutari basi akisha kusali isha au akisha kulala usiku haruhusi tena kula wala kukutana na mkewe mpaka usiku wa pili.
Tofauti na saumu yetu ya leo hii.
Na saumu yetu hivi ndivyo ilivyokuwa.
Kuna baadhi ya ahkamu nyongeza ambazo zilikuwa katika saumu za wale wa kabla yetu ambazo leo labda tumefanywa usahali fulani hivi katika hafifu.
Naam, takhfifu, na hii imo ndani ya Qur'ani kwa kweli.
Naam.
Ndo kisa hichi cha Umar bin Khattab radhiyallahu anhu mashuhuri kwamba yeye alikwenda baada ya kusali isha akazungumza na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na baadaye akarudi kwake akasikia harufu nzuri ya mkewe, ikabidi nafsi yake imshawishi akutane naye, na akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kujuta na ku'tadhiri na kuomba Mwenyezi Mungu amsamehe, nimeangamia.
Naam. Ndio. Ndio. Nimeangamia, nimeangamia.
Ndio ikateremka ile aya, uhilla lakum laylata siyami rafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaykum wa afa ankum falana bashiruhunna wabtaghu ma kataba Allahu lakum wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajr thumma atimmu siyama ila al-layl.
Naam. 1 2. Naam, naam. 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 Ila leo.
Naam, kwamba mmehalalishiwa usiku wa kuamkia funga, kulala na wake zenu, wao ni kivazi kwenu na nyinyi ni kivazi kwao, kwa maana kila mmoja na mstiri mwenziwe na maasi.
Naam. Ndio.
Naam, na Mwenyezi Mungu alijua kwamba nyinyi mlikuwa mkizihini nafsi zenu kwa kujinyima thawabu za Mwenyezi Mungu katika kutii yale ambayo mmeamrishwa kwa suala hili.
Ndio, ndio.
Fa Mwenyezi Mungu akakusameheni kwa vile mmetubia, akakubali toba yenu na akakusameheni kosa lenu, basi sasa naweza kuingilia usiku.
Ndio. Naam.
Na vile vile akasema kuleni na mnywe mpaka ukubainikieni mchana kutoka na usiku, yani alkhayt alaswad min alkhayt alkhayt alabyad min alkhayt alaswad min alfajr.
Ndio, ndio, ndio.
Naam.
Vile vile tunavyojua kwamba wanakhtalifiana watu katika swala la saumu, ni nani aliyowajibikiwa kufunga hasa Sheikh. Sijui sheria inazungumzaje ili katika upande huu.
Naam. Hili ni suala ambalo linatupelekea kuzungumzia yani sharti za kuwajibika saum.
Naam.
Naam. Saum ili wajibike lazima yapatikane masharti matatu.
Naam.
Sharti la kwanza ni akili. Lazima mtu awe na akili timamu, ndio itakuwa anawajibika kufunga.
Lakini zake timamu. Naam. Ndio.
Na hiyo ni kutokana na kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, rufi'a alqalamu an thalatha, an as-sabiyi hatta yablugha wa anil naimi hatta yastayqidha wa anil majnuni hatta yufiq.
Allahumma salli.
Yani kalamu imerufaishwa kwa maana haandikiwi makosa watu watatu,
Andikiwe. Ndio.
mtoto mdogo mpaka abaleghe, na mwenye kulala mpaka amke, na aliyekuwa majnuni mwenda wazimu mpaka apate akili yake.
Ndio, ndio, ndio.
Kwa hivyo hii ndio sharti ya kwanza. Sharti ya pili albulugh, na hii imetajwa vile vile katika hii hadithi hii, wa anisabii hata yablugh. Kwa hivyo kubaleghe, yani mtu akafikia umri wa kuwa mkalifiwa.
Naam. Ndio. Ndio.
Naam. Na sharti ya tatu ni alqudra, yani uwezo wa kufunga.
Afya.
Naam, usiha, Na taban ikiwa mtu mgonjwa au mtu mzima sana hawezi kufunga, hao wanakuwa wamesameheka.
Ndio.
Lakini ikiwa mtu mzima anawajibika kutoa fidia.
Ndio, ndio.
Ikiwa mtu mgonjwa basi anasameheka wakati wa ugonjwa wake, akishapona analipa.
Ndio.
Na ile ikiwa ugonjwa ule ni wa kudumu atapewa hukumu ile ile ya watu wazima ambao hawezi tena kufunga, atatoa fidia kama ilivyokuja katika kauli yake Subhanahu wa Ta'ala, wa 'ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, na wale ambao wanafunga kwa taklifu, kwa maana wanajilazimisha, hawawezi, wanapata shida sana katika kufunga na wanashindwa kuendelea, au wanaweza kuumwa, au wanaweza kudhoofika sana kiasi kwamba wakahofia hata maradhi yakazidi.
Na maana wanapofunga wanashindwa kuendelea. Ndio. Maradhi yakazidi.
Na kwa hivyo wale ndio wanatakiwa watoe fidia kulisha maskini mmoja kwa kila siku ambayo hawakufunga.
Kibaba kimoja. Sijui.
Naam, katika swala hili kuna khilafu. Baadhi ya maulama wanasema ni vibaba viwili, yani nusu pishi, na kauli ambayo inategemewa katika fatwa kwa maulama wetu vibaba viwili katika kauli ya maulama wetu, na kauli ya maulama wengine katika baadhi ya madhahibu ni kibaba kimoja.
Naam, naam, vibaba viwili. Ndio, ndio.
Na hii ya kwamba ni vibaba viwili au nusu pishi imetokana na ile hadithi ya fidia ya al-adha, yani yule bwana ambaye ni Kaab aliyokuwa kakutwa na udhia katika kichwa chake wakati wa hija, ikawa anahitajia kunyoa, wakati kunyoa ni katika vilivyokatazwa anapokuwa mtu katika ihram, na Mtume sallallahu alayhi wasallam akamruhusu kunyoa kutokana na udhia wa wadudu waliokuwa katika kichwa chake wakati ule, na akamwamrisha atoe fidia, ikiwa ni sadaka au yani kufunga au kuchinja.
Ndio. Naam. Naam.
Kwa hivyo fidia au kafara zote maulama wetu wakasema zinapimwa na fidia hii ya al-adha katika hadithi hii, kwa maana iwe ni vibaba viwili, na kwa kilo inakadiriwa kilo moja na gramu kama 25, yani sio kilo moja na robo kama wanaodhania wengi, lakini gramu 25 kitu kidogo kama gao kidogo inaweza kuwa tayari imeshatimia kilo moja.
Na hadithi hii. Naam. 25. Wengi.
Na
Wengi wanapokuwa wanauliza baadhi ya mashekhe huenda daima kuwapeleka katika kilo moja na robo shekhe, kwa sababu wanasema kwamba tunakurubisha kile au tunaurahisisha upimaji wa. Je, hili jambo linakwenda sawa shekhe, au
na ni vizuri lakini wabainishiwe
kwamba nyongeza labda ni sadaka, nafila?
kwamba nyongeza itakuwa ni sadaka, na hilo kama ilivyosemwa ndani ya Qur'ani, faman tatawwa khairan fahuwa khairun lahu, atakayezidisha kwa kujitolea mwenyewe itakuwa ni bora kwake.
Ndiyo, ndio. Huwa khairun lah. Naam. Kwa hiyo ambainishie kwamba unachotakiwa ni kilo moja labda na gramu 20, lakini nyongeza yako inuie kwa nia ya labda tatawwa, taa.
Naam, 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 bila shaka atapata ujira wa ziada fadhl. Naam, naam,
Ndio, ndio. Hapo unapozungumzia swala zima la akili na uwezo, Ustadh Munir, unajua kwamba wasiokuwa Waislamu vile vile wana akili zao na wana uwezo wa kuweza kufunga. Je, somo hii inawaelekea kiamri pamoja nao?
naam. Kuhusiana wasiokuwa Waislamu kuna kauli katika wenye ilmu kwamba wao hawajibiki kufunga, na kauli nyingine ni kwamba wanawajibika wao kufunga vile vile, kwa sababu wasiokuwa Waislamu wanawajibika kutekeleza matawi ya sheria na yanakusudiwa ibada mbalimbali za kivitendo, pamoja na kuwajibika kutekeleza asli na shina la dini ambayo ni akida.
Ndio. Ndio, ndio.
Lakini funga yao haithibiti hawa wasiokuwa Waislamu mpaka watekeleze shina, watekeleze msingi wa dini ambao ni itikadi, kwa maana washuhudie shahada ya Uislamu kwanza, waingie katika Uislamu halafu ndio itakubalika
Ndio. Waingie katika Uislamu kwanza. Inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam.
Alislam.
Naam. Kwa hiyo asiye kwa Muislamu hatakubaliwa.
Na hii sawa sawa, naam.
Naam.
Na hii ndio kauli ambayo inatolewa fatwa na kutegemewa na maulama wetu kwamba wasiokuwa Waislamu wanawajibika kutekeleza haya matawi ya sheria, kwa maana ibada za kivitendo, kama wanavyowajibika kutekeleza vile vile tauhidi.
Ndiyo, ndio.
Lakini ikiwa hawakutekeleza kwanza tauhidi, basi ibada zao hazipokelewi.
Ndiyo, ndio.
Lakini watapoadhibiwa, wataadhibiwa kwa kuikosa tauhidi, na wataadhibiwa vile vile kwa kukosa kutekeleza hizi ibada, kama ilivyokuja katika kauli yake Subhanahu wa Ta'ala, Walipoulizwa wale watu motoni, ma salakakum fi saqar, qalu lam naku minal musallin.
Naam. Lam nakum minal musallin. Aha. Na aya zingine katika kitabu cha Allah zinawaelekea watu, ya ayuhan nas.
Naam, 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 kwa wote, naam, kwa sababu Uislamu umekuja kwa watu wote, naam.
Kwa hivyo amri ni kwa wote vile vile, jumla jamaa. Naam, lil alamin. Vile vile kuna swali hapa Ustadh Munir linazungumzia kuhusu, je, kuna masharti mengine ambayo ni masharti ya kusihi saum?
Naam, yako masharti ya kusihi saumu, naam, kwa maana pamoja na kuwa pana masharti ya kuwajibisha saumu, basi saumu haisihi mpaka yapatikane masharti maalumu.
Ndio. Ndio.
Naam. Sharti la kwanza, iwe mtu ni Muislamu, kama tulivyotangulia kuashiria kabla ya kidogo kwamba haisihi saumu ya hawa wasiokuwa Waislamu mpaka kwanza wawe Waislamu.
Ndio. Naam. Naam.
Naam. Hii ni sharti ya kusihi saumu kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anawapokelea wacha Mungu, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Na hapana shaka kwamba si kwa Muislamu hawezi kabisa kuwa mcha Mungu, kwa hivyo saumu yake haipokelewi mpaka awe Muislamu.
Naam, bila shaka. Ndio, ndio.
Na sharti ya pili ni utaharifu kutokana na hadathi ya janaba, yani mtu asiwe na janaba katika kufunga, kwa maana awe amejitoharisha na janaba kabla ya kuingia alfajiri.
Ndio, ndio, ndio. Ndio, ndio.
Sharti hii ni muhimu.
Labda kubainisha tu hapa Sheikh, labda janaba yenyewe inaweza kuwa labda baada ya kumwendea mke, labda kwa kuota usiku, namzungumzia labda kijana ambaye labda hajaoa, labda kidogo ngeli wa
Naam, naam. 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 Naam, janaba maana yake ni kutokwa na maji yale yanayojulikana ambayo ni manii, ikiwa kwa njia ya mtu kulala na mkewe au ikiwa ameota usingizini au hata waliyadhu billah ikiwa mwenyewe atafanya namna ya kujitoa haya maji ambayo jambo halijuzu na halifai kisheria.
Naam. Amekusudia. Ndio. Naam. Kweli.
Kwa hivyo janaba la namna yote anatakiwa mtu awe kajitoharisha nalo kabla ya kuingia alfajiri, na hii ndio kauli ambayo inategemewa na kutolewa fatwa na maulama wetu. Na kwa sababu ibada ya saumu ni ibada ya kimwili halisi.
Naam.
Sasa ukitizama kwa kiasi kwamba ibada zote za kimwili halisi imeshurutishwa ndani yake mtu awe ana tahara, tahara zote, tahara kubwa na tahara ndogo.
Ana tahara.
Kama mfano sala, anatakiwa mtu ana tahara kubwa na tahara ndogo kwa sababu ibada halisi ya.
Naam. Ndio. Kweli. Sawa.
Lakini saumu kwa vile ni ibada ndefu mchana mzima, mtu kumwambia lazima awe yumo katika tahara, itakuwa pengine bila shaka itakuwa ni taklifu kwake.
Ajishike labda na haja kubwa au ndogo, na ni vigumu kweli.
Kwa ajili ya taklifu hii ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala amemkhafifishia, hakumwajibishia tahara ndogo, yani udhu, lakini amemwajibishia tahara kubwa. Na hii imethibitishwa vile vile na kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, man asbaha junuban asbaha muftira, mwenye kuamka asubuhi akiwa na janaba siku ya funga, basi huyo ataamka hali ya kuwa hana funga.
Allahumma salli wa sallam. Anayekusudiwa hapa labda aliyefanya makusudi hasa, sio labda mtu aliyepitiwa usingizi labda.
Na ahsante, naam.
Naam.
Bila shaka aliyokuwa kafanya makusudi, kalala na janaba hali ya kuwa anajua kwamba yeye ana janaba mpaka ikamchomokea alfajiri hakuoga, basi huyu bila shaka ndo anakusudiwa kwamba saumu yake siku hiyo itakuwa haikusihi. Lakini yule ambaye amepitiwa na usingizi baadaye akazinduka asubuhi kajikuta amepata ndoto usingizini akapata janaba, yule anatakiwa akimbilie kuoga.
Ndio.
Akishaoga bila kuchelewa, ikiwa kachelewa kwa sababu maalumu, pengine ya kupasha maji yawe ya moto na mfano wa hayo, hapana neno, lakini iwe hashughuliki na jingine mpaka akoge kwanza, ajitoharishe na janaba.
Ndio. Naam. Unajua Sheikh, kwa sababu ya labda kubainisha, hata mtu labda aliyekuwa labda amemwendea labda mke wake au mke ambaye ameendewa na mumewe, wakapitiwa usingizi au mmoja wao labda hakuamka hadi imechomoza, labda vile vile hapa itakuwa inamgusa hukumu hiyo hiyo.
Naam. Naam, ikiwa wanasema wenye ilmu ni kawaida yake kwamba anajiamini kwamba ataamka kabla alfajiri na kuoga, na akafanya njia za kumwamsha.
Naam. Ndio.
Kwa mfano kama alizoea kuweka saa akaweka saa, au mwenyewe anajiamini siku zote anaamka kikawaida.
Weka saa munabbih. Ndio. Naam.
Kwa hivyo kalala kwa nia hiyo, akashtukia kumbe alfajiri imechomoza na yeye hakuwahi kuoga. Huyu vile vile wanasema wenye ilmu, kauli yenye nguvu ni kwamba anasameheka kwa sharti ile ile, akiamka tu akazindukana akimbilie kwenda kujitoharisha.
Barakallahu fik Ustadh Munir, tumefurahi sana kuwa na wewe leo, na maswali ni mengi, lakini insha Allah taala naomba Allah mtukufu atukusanye katika kipindi kingine ambacho tutaendelea kuyajibu maswali mashuhuri katika swala zima la saum.
Amin. Amin.
Tunashukuru sana kuwepo na sisi Ustadh Munir katika kipindi chetu cha leo.
Nami nakushukuru, ahsante, jazakallah khair.
Barakallahu fik.
Nashukuru watazamaji na wasikilizaji wote, barakallahu fihim.
Barakallahu, upo nyumbani hapa. Na wewe ndugu mtazamaji, insha Allah taala hadi tutapokutana katika kipindi kingine cha maswali na majibu husika ambayo yanahusu mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ahsante.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
فقه